Kama inawezekana ikawa ni hujuma au ni umeme, basi tunajua.
BMG, pamoja daima.
Kwa jina naitwa Yona Maganga. Mimi ninao watoto watatu katika shule hii. Nilipokea taarifa hizi za kuungua kwa shule hii jana usiku mnamo saa 2. Nikajaribu kufanya mawasiliano, nikaambiwa watoto wote wako salama. Na baada ya hapo basi nikaamua kuja leo asubuhi kama nilivyopata maelekezo kwamba saa 4 nitapewa maelekezo. Bahati nzuri wanangu wote nimewakuta wako salama, hawakuwa kwenye bweni ambalo limeungua. Hivyo namshukuru Mungu, lakini pia nawapa pole kwa wale ambao wameunguliwa na bweni lile, ambao nimeelezwa ni watoto wa kidato cha tatu cha kwanza na baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wamekuja pre-form 1. Kwa hiyo ni wachache waliopata hitilafu hiyo. Hivyo nimemshukuru Mungu na tunashukuru kwamba hakuna mtoto aliyepata tatizo isipokuwa tu kupoteza mali zao ambazo ni kiasi kidogo. Basi hicho nafikiri kwa utaratibu shule na sisi wazazi tutaangalia jinsi gani ya kuweza kuvifidia.
Hali ya watoto ikoje kisaikolojia baada ya kuenda na kuwaona?
Hali ya watoto naona ni nzuri kwa sababu wote wana furaha. Sioni mtoto anayehuzunika sana. Wako wachache wanaohuzunika ambao wamepoteza vitu vyao, lakini wengi wao wanaonekana kuwa na furaha. Nafikiri wamepata ushauri na saha, wamerekebishwa kisaikolojia na sasa ninaona wako vizuri. Na hasa wale wa kidato cha nne naona wanajiandaa vizuri kuanza mtihani wao.
Kwa siku za hivi karibuni tumeshuhudia matukio ya kujirudia katika shule hizi za bweni. Kama mzazi unashauri pengine nini kifanyike kuweza kuyadhibiti?
Nashauri waimarishe mifumo yote ya umeme, waangalie pia na usalama, ulinzi uimarishwe zaidi, kwa sababu hata nimejaribu kufuatilia nini chanzo cha moto huu bado hakijaeleweka. Wanasema mara umeme au vinginevyo. Kwa hiyo cha msingi nafikiri waimarishe ulinzi, maana kama ulinzi utakuwepo basi hali ya majanga kama haya haitaweza kujirudia rudia. Zinaweza zikawa ni hujuma au ni kweli hitilafu za umeme, lakini kwa maelezo niliyopata kwamba inawezekana ikawa sio umeme. Sasa hatujui ni nini, wasemaji na wachunguzi ambao ni kazi yao watu wa zimamoto na polisi, basi wao wataeleza chanzo hasa cha tatizo hili, ingawaje limekuwa likijirudia rudia hasa kwenye mashule. Hili ni tatizo na serikali inatakiwa ichukue hatua za kutosha.
Kwa majina naitwa Levina Petro. Nilipopata taarifa ilikuwa ni saa 4 usiku, kukasema kwamba kumetokea moto Loreto. Moja kwa moja tukapata hofu kwa sababu kuna watoto wetu hapa. Baada ya kupata hiyo hofu, tuliamua moja kwa moja kuja hapa shuleni na kuangalia, lakini tulipofika hapa hatukuruhusiwa kuingia kule. Tukafika tukasimama hapa, wakatupa utaratibu kwamba leo ndo tuweze kufika hapa. Ninachokitegemea mimi ni kuona jinsi gani nione kwanza mtoto wangu kama yupo salama au na vingine vilivyotokea kama ni shoti ya umeme au ni nini, waweze tu kuboresha miundombinu yao, mambo yaweze kuwa sawa na kututoa hofu pia wazazi.
Jina naitwa Dickson Christopher, ni mwendesha pikipiki ya National Magodoro. Nafikiri ni kweli kabisa kwamba taharuki ilikuwepo, kwa sababu tangia tulivyosikia taarifa kwamba kumetokea ajali ya moto hapa shule, kwanza mimi mwenyewe nilikuwa sipo, nimepeka abiria maeneo ya Busweru huko. Nilivyokuwa narudi napitia njia nakuta watu wengi wamejaa, raia wengi kweli wamejaa hapa. Sasa kuna nini? Akasema kuna ajali ya moto. Sijakaa sawa, nafika hapo njiani ambulance zilikuwa zina magari ya zimamoto yakawa yanapiga ving'ola. Ni kweli watu walikuwa wengi sana. Kwa kweli sisi wenyewe binafsi zilitushtua, hasa kwa sisi waendesha pikipiki, sababu walio wengi wazazi wapo, wazazi waliokuwa wengi hapa shule, mara nyingi tumekuwa tukiwaleta mara kwa mara hapa. Wengi wao mpaka wengine ni wateja wetu wa kila siku, wakija nikimbiza Loreto. Yani kiukweli hata sisi hii hali ilitushtua kwa sababu tusema kwa kweli ni ajali mbaya. Tuseme kwamba tushukuru tu Mungu kwa sababu ajali imetokea ni mazingira, sio kwamba ule muda uliotokea hiyo ajali ilikuwa sio usiku sana. Ingekuwa ni usiku sana kiukweli ingekuwa mambo mengine. Lakini pia taarifa zinapokuwa zimetolewa kwamba bana kuna ajali ya moto imetokea, ningeomba vyombo husika viwe vinafanya yani kwanza ile hali waichukulie, jambo lile walichukulia kama ni swala ambalo ni la haraka sana, ili huduma ziweze kutolewa kwa wakati.
Kwa majina naitwa Benjamin Simon Kalenga, ni dereva bodaboda. Kwa kweli kwa tukio lililotokea la moto, tunamshukuru Mungu, watoto walikuwa nje na wengine walikuwa wao kwenye ibada kama ilivyo kawaida.
Ni kweli hili swala lingetokea watoto wakiwa wako ndani, tungepata shida, tungepata mshtuko mkubwa. Ni kweli watoto walikuwa wao kwenye ibada, wengine wako nje wanajisomea kwenye viunga vyao huko. Ni swala zima cha zaidi ni hicho tu, kumshukuru Mungu kwa sababu hakuna watoto wengi walioumia na hakuna maafa yaliyotokea. Ni swala tu la moto, watu kupata hasara, vitu vyao, dokumenti mbalimbali watoto wamepoteza, lakini hakuna shida, tunamshukuru Mungu kwa hilo lililotokea.
Okay, ushauri ni nini pengine kwa mamlaka za serikali katika kudhibiti haya?
Asante sana. Pointi yangu iko hivi, Mheshimiwa Rais aongeze nguvu kazi hasa kwenye jeshi la zimamoto. Gari ya kwanza iliyofika iliishiwa maji, gari ya pili iliishiwa maji, lakini kwa hiyo tunatamani sana mheshimiwa aendelee kuongeza nguvu kazi kwa habari ya jeshi la zimamoto.
Mimi naitwa Theonestina Celestini Nyangoma, natokea Kiseke. Taarifa ya tukio tulipata usiku, ingawa mimi nilikuwa naumwa sana, lakini niweza kunyanyuka kutoka kitandani kwenda kusikia taarifa, ila tulihuzunika, ila tukamwachia Mungu. Mimi nampenda Bikira Maria, nilishika rozari nikasema, Mama Maria, huko pale lolote mlangoni, simamia hao watoto. Na kweli Mama Maria akasimamia. Wa ndugu zangu alikuja baba mtu na mama mtu, kufika hapo wakazuiliwa kule nje, lakini waliweza kuingia baadaye kidogo wakawa salama. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni mwema. Mungu mwema ametenda kwa kweli.
Sasa ushauri wenu kwa serikali kutokana na matukio ya moto kuunguza shule mara kwa mara, nini unazungumziaje au nini kifanyike?
Kwa kweli ushauri wangu kwa serikali, naomba viongozi wetu wa serikali waliangalie sana hili jambo, kwa sababu Loreto sio ya kwanza. Na ikumbuka Santa Joseph ya Bugando pale kidogo ilikuwa ni patashika kwa kweli, tukashindwa kuelewa kwa nini, na haijamaliza hata mwaka imeingia hili la Loreto. Tunaomba uongozi wetu wa serikali, mkuu wetu Pombe Magufuli, kama ananisikia mimi mama mzee hapa, ajaribu kunusuru hili janga, na vifaa vyetu vya zimamoto kwa kweli sasa hivi ni matatizo. Unaona, vingekuwa vya kutosha hapa, nafikiri hatua isingefikia, lakini kwa njia ya Mwenyezi Mungu tunamshukuru, tumeishia hapo.
Kwa majina mimi naitwa Matete Chacha Keboe, ni kaimu mwenyekiti wa PTA, yaani kamati ya shule ambayo imeungana na walimu na wazazi. Kwa mimi ni mwenyekiti. Mimi ninaomba nitoe tu wito wangu kwa serikali, especially kwenye ofisi ya waziri mkuu, ukizingatia kwamba haya mambo ya maafa moja kwa moja inaigusa ofisi ya waziri mkuu. Hili jambo linataka kutuchafulia nchi yetu. Ukiangalia kumekuwa na mbadilishano wa hizi shule, mara hizi shule za dini kuungua, ikitoka hizi shule za Waislamu kuungua, zinaungua hizi shule za haya makanisa za makanisa. Sasa kwa sababu waziri mkuu na serikali wana vyombo, ningeliomba sasa vyombo vya serikali vijikite kuhakikisha kwamba tunapata mwarobaini wa hili tatizo ambalo linakuja kutupakia matope nchi yetu, ili tujue kwamba mbivu na mbichi ni nini kuhusu hizi shule. Lakini jambo la pili ambalo nilikuwa naomba kupitia hili tukio, mimi nimejifunza na nimetafakari, nimejifunza kitu kimoja. Ifike sasa sehemu serikali kama serikali iagize, iwe ni lazima kwamba serikali shule zote za boarding ambazo wanafunzi wanalala kwa wingi zisiezekwe kwa mabati, ziezekwe kwa kuweka zege. Ina maana kwamba kama hili tukio lililotokea hapa lingekuwa limetokea kama wangekuwa wamemimina zege, ina maana kwamba maafa yasingekuwa makubwa kama tunavyoyaona hapa. Lakini mwisho, kitu ambacho nilikuwa ninakiomba, kwa sababu serikali ndio inamiliki TANESCO. TANESCO ni chombo cha serikali, ihakikishe kwamba popote pale ambapo shule inajengwa, TANESCO wahusike katika kuandaa michoro na ikiwezekana wiring za shule zetu hizi, kwa sababu hizi shule za private wakati mwingine watu wanaogopa gharama, hata wanatumia waya ambazo sizo, ambazo zinaweza zikaleteleza shida. Kwa hiyo TANESCO kama TANESCO wahakikishe kwamba wanasimamia, yani kuwepo na ulazima kwamba hakuna shule ambayo inaweza ikaendelea au ikawekwa kama TANESCO haija approve hilo jengo kwamba watu wanapaswa kulitumia. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo. Asante sana.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kupata fursa walau kuja kutoa pole na kuona athari iliyotokea. Ni kweli athari ni kubwa, na ukiangalia bahati nzuri mkuu wa shule pamoja na watoto wake waliweza kuepuka athari kwa wanafunzi, kwa sababu matukio kama haya mara nyingi huwa yanaumiza pia watoto wenyewe, Unaweza ukakuta mtu kajeruhiwa au kapata kafariki kwa bahati mbaya. Lakini mimi nimpongeze mkuu wa shule pamoja na watoto wenyewe kwa maelezo ambayo amesema kwamba aliweza kuwatuliza na wakamsikiliza. Vinginevyo wengine walitaka wakachukue vitu vyao ndani ya bweni. Sasa kama mtoto angeenda na hali ya moto ilivyo, kungekuwa na shida. Lakini pia nawapongeza shule kwa sababu wamekuwa wakikaguliwa na watu wa zimamoto. Na ni siku chache tu, kama miezi michache imepita, zimamoto walikuja wakakagua, wakakuta hali ya shule ilikuwa iko vizuri na walikuwa wameshajihami, hata zile fire extinguishers zilikuwemo katika maeneo na walikuwa pia na fire detector pale kwenye mabweni yao. Kwa hiyo kwa maana ya tahadhari ya moto shule ilikuwa imejiandaa. Sasa kwa sababu lilitokea pengine wote wako nje, hata zile detector zilipoweza kuashiria moto hakuna aliyeweza kuwahi kwa sababu wote hawakuwepo, walikuwa kwenye chakula. Majirani upande wa pili ndo walioweza kusikia hiyo, wakajaribu kuja, lakini baadaye nao walishindwa kuingia kwa sababu mageti yalikuwa yamefungwa. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu ni kwamba tahadhari tuendelee kuwa nayo katika majengo, hasa kwenye mikusanyiko ya watoto, ili kuweza kuepuka haya ambayo yameweza kutokea. Na swala la moto linavyotokea kwa kweli linahitaji kufanyiwa uchunguzi mkubwa, kwa sababu inatokea sana katika mashule. Sasa lazima tujiulize kwa nini inatokea katika shule? Kwa nini katika mashule moto mara kwa mara unatokea? Kwa hiyo hili ni swala la serikali kuweza kulifuatilia kwa karibu, kuweza kujua kwa nini hiyo inatokea. Lakini jambo lingine ni kwamba tuwatulize tu wazazi kwamba watoto wao wako salama na wameweza kuona, wengine wamefika wamewaona watoto wako salama. Lakini pia tuwaombe watoto wenyewe waendelee kuwa na utulivu tu, kwa sababu tayari serikali inafanyia kazi. Timu ile ya kuweza kuchunguza moto umesababishwa na nini, wameshafanya kazi yao na sasa hivi wako wanaandaa taarifa na wanaendelea kuhoji watoto wachache wachache kuweza kujua, lakini tuna imani ndani ya muda mfupi watatoa sababu za msingi. Kwa wakishatoa zile sababu, basi tunabidi tufuatilie katika mashule yote kama wameweka tahadhari ya moto ili asiweze kujirudia. Vinginevyo mimi niwapongeze tu sana wa viongozi waliokuja, mkuu wa mkoa alikuja jana usiku na viongozi wengine ambao wamekuja na kutoa pole, lakini pia na kufanya msaada. Na fire extinguisher, I mean fire kitengo chenyewe kimefanya kazi yake kikubwa vizuri sana. Kwa tunao watumishi kwenye kitengo hicho wenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Vinginevyo athari ingekuwa kubwa sana. Kwa mimi nawapongeza sana kitengo cha fire ambao walifika kwa wakati. Sister anasema ndani ya dakika 10 walikuwa wamefika, na ni simu moja imepigwa wakanyanyuka wakaja. Kwa hiyo mimi nasema serikali kama serikali imejiandaa vizuri katika swala zima la uzimaji moto. Kwa hiyo rai yangu tu ni kwa wakuu wa shule, kamati za shule, bodi za shule kuwa makini na majengo yao kuweza kuangalia. Yawezekana wameweka tahadhari yote, lakini walau kuwe na usimamizi wa mara kwa mara. Watoto wanapotoka basi walau kuwe na usimamizi angalau, kama inawezekana ikawa ni hujuma au ni umeme, basi tunajua. Lakini katika hili tusubiri taarifa itakavyokuwa imeeleza.
BMG